Kwenye wilaya hii ya Micheweni hatutatoa jimbo wala wadi.
Kama ni kwanza unatembelea channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Leo hii nimekuzungumzia story kutoka hapa maeneo ya Pemba, ambapo katibu wa kamati maalum idara ya organization CCM anayefanyia kazi yake Zanzibar, ndugu Omar Ibrahim Kilupi amewatoa hofu wanachama wa Chama cha Mapinduzi juu ya ushindi wa CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambapo amewaeleza wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa Micheweni kwamba chama hicho kitashinda kuanzia ngazi ya ubunge, uwakilishi na hata udiwani. Kutokana na kazi kubwa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameifanya, ameeleza wazi kwamba chama hicho kinahakikisha kinaibuka ushindi wa kishindo. Hayo ameyasema hii leo katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Micheweni uliopo eneo ya Micheweni.
Tembee kifua mbele. Kwenye wilaya hii ya Micheweni hatutatoa jimbo wala wadi. Wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa dola, na tunafahamu kwamba kushinda ni lazima, si ndio? Kwa mujibu wa katiba yetu. Lakini wakati tunaelekea katika uchaguzi mkuu, kuna michakato ambayo lazima ipite. Kura za maoni. Kura za maoni hizi chama kimeshusha sasa utaratibu mpya kwamba viongozi nyote mliokuwa hapa ndio wajumbe wa mikutano mikuu ya wadi pamoja na majimbo. Madiwani watakwenda kwenye wadi, lakini wawakilishi na wabunge watakwenda kwenye nini? Majimbo. Lakini nitazungumza hapo baadaye. Nilikuwa napenda kukemea kitu kimoja. Wapo viongozi ambao wamo katika majimbo au wapo katika mamlaka bado, wanajaribu kuwatisha wale ambao wanataka kutiania. Tukumbuke kwamba chama hichi ni chetu sote. Hakuna mwenye nini? Hakuna mwenye hati miliki ya chama hichi, au yupo? Sasa kuna viongozi ambao wapo katika majimbo washaanza kupata hofu, sasa wanaanza kutisha wale ambao wanataka kutiania. Wanasema ukichukua fomu mimi nitaua. Kweli si kweli? Ukichukua fomu mimi nitakufanya vibaya. Sisi tunasema kama chama tunalaani vikali kauli hizo ambazo sio rafiki kwenye chama chetu. Chama hichi chama chetu sote, na kila mmoja ana haki kwa mujibu wa katiba kugombea nafasi yoyote anayoitaka na anayohisi kwamba mimi nitaenda kuifanyia haki. Kama udiwani unataka kugombea, jaza fomu. Kama unataka uwakilishi, jaza fomu. Kama unataka ubunge, jaza fomu. Vikao vitajadili, vitatuja. Na inawezekana wale ambao wapo kwenye majimbo fomu zao kwa mujibu wa vitendo vyao ambavyo wamefanya kukidhalilisha chama, nasema hatutazirudisha. CCM oye! Tunazungumza hivi hapa mchana, na wala hatutamuonea mtu wala hatutampendelea mtu. Utakula chakula kwa mujibu wa kamba. Kama ulikitendea chama haki, usiwe na wasiwasi. Na kama umekidhalilisha chama chetu wakati uko madarakani, unapigiwa simu hupokei, Kwenye vikao vinavyokuhusu huji, ahadi ulizozitoa hujazitekeleza, na pengine una makando kando kibao. Hivi kweli sisi tutarejesha chama na tutakurejesha kweli wewe? Haitowezekana. Chama chetu sisi kisafi, tunataka watu waliokuwa safi kabisa. Sasa ndugu mwenyekiti, tulianza kupita katika ziara yetu katika mikoa ya Unguja. Leo tuko mkoa wa Kaskazini ndani ya wilaya ya Micheweni. Tunasema kwamba kama nilivyokuambia ni wajumbe wote kuanzia shina na wajumbe wake wale, yani balozi na wajumbe wake, watakuwa ndio wajumbe wa kura za maoni, kamati za siasa, tawi, wadi, jimbo, wilaya, mkoa hadi taifa. Wote hao watapiga kura. Yani nyinyi nyote wapigaji wa kura ya maoni. Sasa msije mkatunyoshea vidole kwamba kuna mheshimiwa fulani tumempitisha, hatutendei haki, anakimbia jimboni, hatupi mashirikiano. Nani atakuwa akamchagua sasa? Kwa hiyo msije mkatulaumu, mfanye mfanyavyo, muhakikishe mnatuletea mtu jembe ambaye ataendana na nyinyi.